Somo letu la leo nasema onyo la Mungu wapi? Kwa ulimwengu. Aujourd'hui, nous allons parler un peu du message des trois anges. Prions. Baba na Mungu, asante kwa kuwa unatupenda, asante kwa kuwa unaenda kutuonyesha onyo lako ili tuweze kujiandaa kwa ujio wako. Bariki kila atakayesikia, wale ambao wako nje na wale wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Baba, nakuomba uendelee kuwabariki, waendelee kupata shauri, wajue mapenzi yako na kila mtu aandamane nao katika jina la Yesu. Onyo la Mungu. Kwa nini pawepo onyo? Ni kwa sababu kitu cha kwanza, Mungu anatupenda. Mtu asiyekupenda hawezi kukaripia, ndio au hapana? Un vrai ami, est-ce anaweza kureprimander? Ndio. Ukiona unafanya makosa halafu yule anaitwa rafiki yako ana kuunga mkono katika makosa yako, huyo sio rafiki yako. Magufuli aliwahi kusema, ukiona maadui wanakushangilia, rudi nyuma ujiulize, nimekosea wapi? Lakini ukiona watu wanakusema vibaya, wale ambao hawakupendi wakikusema vibaya, ujue kwamba umefanya kitu ambacho kinawazidi nini. Na rafiki yako asipokuonya, rafiki yako asipokuhamakia kwa makosa, huyo siye rafiki. Achana na. Parce que un vrai ami doit toujours te dire la vérité. Si tu as commis une erreur, il est là pour te corriger. Si tu as commis une chose de bienfaisance, il est là pour vous aider et vous encourager. Unapiga mtoto kofi, anakuambia sasa wewe ulimpiga polepole. Hiyo sio rafiki. Alors même Dieu aussi, kwa kuwa anatupenda, lazima atoe nini? Onyo kwake. Sababu gani? Hataki hata mmoja wetu aweze kupotea. Maana angetaka upotee, angekaa kimya, anapachika mikono, alafu anawaacha mnaendelea kufanya vile ambavyo mnataka. Même les parents qui ne réprimandent pas leurs enfants, na ninyi mnawaua. Mwende msome kisa cha Nero na mama yake. Mnakijua? Mnakijua? Wakati alienda kufa alifanya namna gani? Nayo hamuijue. Devoir à domicile, kesho mtajifunza. Un Français, non, pas un Français. Quelqu'un avait dit ceci: l'enfant te méprisera de l'avoir flatté, mais te sera reconnaissant de l'avoir de l'avoir forcé. Mtoto akifanya kosa na mchekea na mchekea, utahangaika. Même les garçons qui veulent se marier. Ba garçons, si muko hapa. Si tu veux te marier, tu es pendant les fiançailles, kisha unaona fille mwenye mnapendana naye anaanza fanya hii makosa na mchekea, oh chéri, basi chéri, so utahangaika mnyumba. Sasa ile mzee Pasia aliwafundisha na atawafundisha. Unapasha mkorije mbele wakati na angali kwa akuya na najua mimi naenda kuoana na mwanaume ambaye iko hivi. Na ukimchekea utahangaika. Alors Mungu naye lazima atuonye, maana hata tangu zamani kabla ya Mungu kuangamiza ulimwengu alijitahidi kufanya namna gani? Kuwaonya. Wakati wa gharika alimtuma nani? Alimtuma nani? Nuhu. Wakati wa Sodoma na Gomora, Adma na Sodoimu akatuma nani? Lutu. Wakati wa Israeli akamtuma Elia. Musa hakuonya. Musa alikuwa ni kiongozi tu.
Lakini Eliya ndiye alikuwa mwonyaji. Na leo Mungu anatuma malaika wake waweze kuhubiri Injili. Sasa leo tunaenda Ufunuo sura 14 mstari wa 6 hadi wa 12, mahali tunajifunza malaika wangapi? Watatu. Kabla sijaendelea, nini maana ya malaika? Unaposoma Wagalatia 4:14 nasema, najaribu nililo katika mwili wangu hamukulidharau wala kulikataa, bali mlilipokea kama nani? Nani anazungumza pale? Paulo anazungumza, watu wa Mungu mulinipokea kama nani? Kwa sababu alikuwa mmewapelekea nini? Ujumbe. Kumbe tunachokwenda kuona hapa, malaika ni kila mtu ambaye Mungu anampa ujumbe wake awapelekee watu. Na mimi niko malaika. Haleluya. Wangapi wanaitika niko malaika? Na hamutaki. Saa hizi niko malaika. Upende ukatae, niko nani? Maana nimeleta ujumbe. Lakini tena malaika linaweza likatumika kuwakilisha kanisa la kweli lenye kupeleka ujumbe wa nani? Wa Mungu. Sasa malaika wa kwanza anasema namna gani? Ufunuo sura 14 mstari wa 6 na 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nini? Ya nchi, kila taifa, kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumutukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya nini? Nini? Wanaandika nini pale? Mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini? Huyu malaika ana mambo matatu anayotufundisha leo. Jambo la kwanza ni kumcha nani? Mungu. Jambo la pili ni kufanya nini? Kumtukuza. Na jambo la tatu ni kufanya nini? Kumwabudu. Lakini kuna kingine anachozungumzia sasa, naomba sauti kwa hii. Anachozungumzia kinahusu hukumu, saa ya hukumu. Sasa naomba kila jambo tulieleze nini maana ya kumcha Mungu, au les autres parlent la crainte de Dieu, kumwogopa Mungu. Lakini Mungu anataka tumuogope? Eh? Mungu anataka tumuogope? Eh? Kwa watoto, ukiogopa baba yako utamkaribia, utamwambia shida zako. Mama, ukiogopa bwana yako, eske utaongea naye? Lakini Mungu anataka tuwasiliane naye. Hii maiki haina sauti, mnisaidie jamani. Nitaacha sauti yangu na sauti yangu na kwa. Mungu hataki tumuogope, bali anataka tuwe na uhusiano bora naye. Ndio maana wakatumia neno gani? Kumcha Mungu. Hatukienda kitabu cha Ayubu 28:28 inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha nini? Cha maarifa na hekima. Hata Mezali sura ya kwanza mstari wa 7 na inasema vile vile. Ana sheria ngapi? Nirudishie ile mikrofoni hii, hakuna kitu kabisa.
Okay, asante. Turudie, Mungu ana amri ngapi? 10. Ana sheria ngapi? Ngapi? Ndio maana niwaambie, na hili ndilo tatizo la Wasabato. Tunashikilia tu amri, hatujue sheria za nani. Na mtu atakayeokolewa ni yule aliyeshika mausia, maagizo, amri, sheria na hukumu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 4. Na Mungu alisema Ibrahimu nimemkubali kwa sababu ameshika mambo mangapi? 5. Utayasoma pale. Kuna amri, sheria, hukumu, maagizo na mausia. Sasa Mungu ana sheria nyingi. Mojawapo ni zile amri 10, ni miongoni mwa sheria. Tunaziita sheria za nini? Za maadili. La loi morale. Halafu ana sheria za afya. La loi sanitaire. Kama unasema utashika amri 10 lakini sheria za afya unazikiuka, mbingu hauingie. Ana sheria za vivuli, zile ambazo zilitumika kumwakilisha Yesu, zimegongomelewa msalabani, zile tuzitike. Sasa sina muda wa kufundisha sheria na mambo make, lakini ujue kwamba ukikubali amri 10 lakini unavunja sheria za afya, hauendi. Maana Mungu anasema atakaye uangamiza mwili wake naye atafanya nini? Ni amri, ni sheria za afya. Alafu kulikuwa sheria za uraia, zote ziko ndani ya Biblia na zingine na zingine sitazitaja leo. Sasa huyu malaika anatualika kuzishika hizo sheria zote. Kitu cha pili, kumtukuza Mungu. Ukisoma Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, sijui kama nimeweka pale, inasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe zabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza nani? Ndiyo ibada yenu maana. Wala, mstari wa pili, wala msifuate namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya nini? Kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kupendeza. Na mtu mwenye anakunywaka karigazoke haumutukuze Mungu. Mtu nakula kibonde haumutukuze nani? Mwenye anakunywa energy haumutukuze Mungu. Wangapi washakunywa energy hapa? Unajijua. Na mimi najua muko hata kama huwezi kunyosha mkono. Maana kama kuna kitu kinaharibu mwili cha kwanza, uende soma energy na mambo yake. Kuna magonjwa zaidi ya 10 inaleta. Niliwauliza mfano kijana tangu zamani. Mlikuwa mnaona kijana anagonjwa diabetes? Mlikuwa mnawaona? Zamani zetu kule manonanti huku alikuwaka. Tension vijana walikuwaka. Magonjwa ya moyo. Lakini leo uende ona beba nalala pale. Hygiene juu ya nini? Energy inawaua sana. Muachane na kafe, chai. Ukitaka kumtukuza Mungu achana na hayo mambo. Kitu cha tatu anachokizungumza ni kumwabudu Mungu, kumtambua kama anaye kuwa muumbaji wa kila kitu. Na hapo ili ujue kwamba Mungu aliumba kila kitu, lazima ushike sabato yake taka. Maana ukizitaja amri zote 10 za Mungu, sabato inataja Mungu na kazi yake. Amri ya kwanza inasema namna gani? Usiwe na miungu mingine ila. Je, inasema kazi ambayo Mungu alifanya? Ya pili, ukiimaliza, je, inataja kazi za Mungu? Ya tatu, usitaje bure jina la haki ya Mungu. Banikata shingo itakatikaka kwa papa ovyo ovyo. Amri ya 4 peke yake ndiyo inasema Mungu aliumba katika siku ngapi? Sita. Na ndio maana shetani anaipiganisha makanisa yote yanakataa ile amri. Sasa huyu malaika anatuleta tuweze kuyashika hayo yote, ndipo tutaingia wapi? Mbinguni. Malaika wa pili anasema, DJ, Ufunuo 14 mstari wa 8 anasema, kisha mwingine malaika wa pili akasema, tusome, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana umewanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imefika, msujudieni yale alizifanya mbingu. Wa pili, Babeli inafanya nini? Babeli ni nini? Nini maana ya Babeli? Unaposoma Mwanzo 11 mstari wa 6, wa 7 na wa 9, inasema kwamba Babeli maana yake wameiweka haya, na tushuke huko tuwachafulie nini? Useme. Hapa mtakumbuka kwamba kati wa gharika imeisha. Jana tuliona Nuhu alizaa watoto wangapi? Wa kwanza Semu, wa pili Shamu, wa tatu Yafeti ni baba wa bara gani? Wa kontina gani? Erope. Azi ni nani? Sem. Na hapa kwetu ni nani? Sham au Hamu. Huyu Hamu alizaa watoto 4: Put, Misri, Kushi na Kanani. Huyu Putu ndiye baba wa Walibia. Libia hii mnaijua hapa juu. Libia na zile nchi ambazo ziko pale ndiye baba yao. Kushi ni Ethiopia. Tuko pamoja? Misri ni Egypte. Halafu Kanani pale kwenye wako napigana kila siku depuis ile vendredi nyingine. Halafu waliojenga mnara wa Babeli ni wa Afrika, Nimrod, maana ni kizazi cha Kushi. Na ndiye alikuwa wa kwanza kuwa hodari. Halafu wakasafiri kule kwa wengine, walipofika wakaona ni tambarare nzuri, wakasema tujenge mji. Ili walikuwa na kusudi la kumpinga nani? Mungu. Mungu akasema siwezi kukubaliana na ninyi, maana Biblia inasema Mungu aliona watafikia lengo lao. Mungu akasema tuchafue nini? Lugha. Mstari wa 9 nasema kwa sababu hiyo, rudi, kwa sababu hiyo jina lake litaitwa nani? Babeli, maana hapo ndipo Bwana alichafua nini? Kumbe Babeli maana yake confusion. Akakonfondre malugha, Kifaransa kikatokea nini nini. Lakini tena tukienda mbali zaidi kuna maelezo ya kiroho pale, sio hizi lugha tunazozungumza leo. Juu nikauliza eske na pale Kinyarwanda ilizungumziwaka, hautapata. Mashi usiseme. Kinande ila hayo kao. Kwa hiyo hapo kuna mambo mengine. Sasa hii Babeli maana yake nini? Machafuko. Mambo yanaingia ovyo ovyo. Uchafu unaingia. Watu wanachafua ibada ya Mungu, ikaingia rasmi. Halafu katika Biblia tuna Babeli za aina ngapi? Mbili. Kuna Babeli ya kimwili na Babeli ya nini? Ya kiroho. Tuanze na Babeli ya kimwili. Babeli ya kimwili nimemaliza kusema ilijengwa na Nimrod. Na mke wake aliitwa nani? Semiramis. Mtoto wao Tamuz. Na huyu Semiramis ni mke wa Nimrod, lakini tena alikuwa ni mama yake Nimrod, maana ndiye alimzaa Nimrod. Nimrod akaoa mama yake. Na leo hayo mambo yako dunia ya leo yapo. Kuna mama walitangaza, anasema kutokana na mali ambayo mumewe amemwachia hawezi penda aichangie na mwanaume mwingine, afadhali mtoto wake awe bwana. Wanaokuwa kwenye mitandao walimuona na ndoa ilifungwa rasmi. Kwa hiyo Babeli ya zamani hata leo iko, ndio maana tunawaita.
Sasa ilijengwa na Nimrod, Mwanzo 11. Pili, wakati wa Nebukadreza ni ile Babeli ndipo ikawa nguvu sana, ikapanda juu. Danieli sura ya 4 mkisoma, kuna mti mrefu waliona mkubwa sana ambao wanyama wote walikuwa ndani yake. Lakini hiyo hiyo Babeli, Isaya alikuwa ametabiri kwamba itafanya nini? Itaangamia. Iliangamia. Ukisoma Danieli sura ya 5, Babeli ilianguka katika mwezi wa 10 mwaka 538 kabla ya Kristo, avant Jésus. Ikafanya nini? Kaangamia. Hiyo hiyo Babeli ya kimwili nayoeleza ilikuwa imejengwa katika nchi ya Iraq. Si mnajua Iraq? Mshaka isikia? Ilikuwa inajengwa mu site ya Baghdad, kutoka Baghdad kwenda unafika karibu na mji inaitwa Hila, pale ni presque 90 km unatoka Baghdad. Baghdad ni capital ya Iraq. Sasa pale ndipo ilikuwa imefanya nini? Imejengwa na ikabomolewa, maana Mungu alikuwa amesema lazima ifanye nini? Ibomolewe. Lakini watu wasiomkubali Mungu, akatokea mwanaume anaitwa Saddam Hussein. Mnamfahamu Saddam Hussein? Mnamjua? Wangapi wanamjua? Wenye walizaliwa mu 2006 msinyoshe mikono, jua mumjue. Mnamjua? Alikuwa president wa nchi gani? Iraq. Depuis année gani? 1979. Alikufa mu 2006. Huyu mwanaume ni descendant ya Nebukadnezar wa Biblia. Sasa mnakumbuka vita ya Iran na Iraq vile ilikuwa ilifanya miaka 8 pale, nako kuna mengine, maana unabii wa Danieli sura ya 2 ulitimilia pale. Huyu nani Saddam Hussein aliazimia kuijenga tena hiyo hiyo Babeli ya baba yake. Na alikuwa ameanza kutengeneza matofali, alikufa anaisha tengeneza 150 million ya matofali, na anatia ko nembo ya jina lake, anaandika Babeli. Na hata Baghdad pale mji mkuu, kila kuta alikuwa amewaagiza watu waanze kuandika Babeli. Maana alitaka ule ufalme ambao ulikuwa umeangamia ufanye nini? Urudi. Mungu akasema, nilisema lazima Babeli ifanye nini? Iangamie. Mungu akamuamsha president wa Amerika, alikuwa anaitwa nani wakati ule? 2003 mpaka 2006, George Bush. Akasema uende piga ule mwanaume, maana mapenzi yangu lazima afanye nini? Vita ilifanya miaka ngapi? 2003 mpaka 2011. Lakini Saddam Hussein alikufa le 30 Desembre 2006. Alikufa namna gani? Walimnyonga. Kukwambia kwamba Mungu akisema kitu lazima kifanye nini? Hata ujenge namna gani haitawezekana kama Mungu hataki. Ile ilikuwa ni Babeli ya kimwili nilikuwa naeleza. Twende Babeli ya kiroho sasa. Sasa Babeli ya kiroho tunaipata katika Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi 13. Tusome mstari wa 5 peke yake. Inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri namna gani? Babeli mkuu, mama wa nini? Wa makahaba na machukizo ya nini? Ya nchi. Hii Babeli ya kiroho, maana leo, kwa nini tunaingia kiroho? Leo hakuna muji duniani yote inaitwa Babeli. Ndio maana tukienda Ufunuo inaposema Babeli, ni Babeli ya nini? Ya kiroho, sio ya kimwili. Na hiyo Babeli imewakilishwa na mwanamke. Na wanasema kwenye kipaji chake ana jina limeandikwa Babeli mkuu, mama wa nini? Kumbe kwanza ni mwanamke, yaani kanisa lililoasi. Pili ni mama wa makaha. Kwa usemi mwingine, ana wasichana waliozaliwa naye ni makahaba wenzake. Na mengine mengi yako pale nimeyataja. Amewafundisha watu mafundisho yake ya uongo, machukizo ya nchi yote yanatoka kwake. Anakaa juu ya nini?
Ya mnyama. Ukisoma ile fungu yote nilipana 17 verse 1 mpaka 13. Alikuwa amekaa juu ya mnyama. Na mnyama katika Biblia maana yake nini? Ufalme. Kwa hiyo kinachozungumziwa hapa ni kanisa moja linaitwa mama wa makanisa. Mnalijua kanisa mama? Mliwahi kulisikia? Liko pale na kila mtu analifahamu. Na pia tena amekaa juu ya nani? Ya mnyama. Kwa usemi mwingine, yeye anatawala serikali zote za du. Ukwe president hataki nione kama utaikala pale. Upime. Au upita halafu uvurugane naye kidogo, utashangaa. Maana ni kanisa lakini linaongoza tena serikali. Na lina watoto. Nao ni makahaba, wale watoto mnawajua. Yeye ameanzisha mafundisho ya uongo. Yako pale nisema mvinyo, mafundisho ya uongo. Analesema okay, si wote tupumzike dimanche ndio siku ya Sabato. Wengine wote wanasema amina. Akaleta Yesu alizaliwa le 40e. Yeye anaanzisha alizaliwa le 25 Desembre. Makanisa mengine yote anasema le 25 Desembre ndio siku zao za kubatiza. Mshakaona? Kuangalia yale makanisa yote nje, le 25 Desembre ndio siku wanabatiza. Akaweka Pasaka. Pasaka ni siku gani? Kila mwezi wa 4 na watatu au wa 4. Na akaanzisha siku ya kudanganya. Mnaijua? Siku ya kusema uongo ni siku gani? Na nyinyi mnaifanyika. Na nyinyi mko Babeli bila kujua. Ndio maana haya makanisa yote yanakubaliana naye katika mambo yote. Babeli mkuu, mama wa nini? Wa makahaba. Nawaza kila mtu ashajua lile kanisa. Sio lazima nilitaje. Na linasema unapowaambia toka, wanakuimbia namna gani? Nitalinda kweli imani yangu. Mnaisha ile nyimbo. Hata dini ziongezeke nitabaki kuwa nani? Malizia wewe peke yako. Kwa sababu ni kanisa limeasi, likaenda mbali ya Mungu, likaanzisha mambo yake yenyewe. Halafu na Waprotestanti wote wakafanya nini? Wakakubali. Hao wote ni makanisa ya yule mama. Ndio maana niliwaambia duniani kuna makanisa mangapi? Mawili. La kweli na la yale mengine yote ni kama useme hivi, tuna nyumba moja lakini na vyumba vingapi? Hata 15. Na kila mtoto anasema nitalala chumba changu. Mwingine, wale wote ni wake. Na ndio maana wanatengeneza kitu kinachoitwa ecumenisme. Na ile ecumenisme ilikamilishwa rasmi le 31 Octobre 2017. Muandike vizuri. Wakati wa Protestanti walitangaza rasmi kupitia redio, kupitia mitandao, wakaenda Vatikani, wakasema mbele ya Papa, kama mtoto mpotevu, mwana mpotevu, tunarudi kwa mama yetu. Wenyewe walitangaza. Ukitaka uende kwa internet uangalie maneno yao 2017 31 Oktobre, yote utayakuta pale yameandikwa. Na ile wakati walikuwa wanasherehekea les 500 ya Reforme Protestante. Kwa hiyo usijiulize kwamba Babeli itakuwa ishaka ipo. Yale makanisa yote yasiyokubaliana na ukweli wa Biblia yako Babeli. Na kwa kuwa yako Babeli lazima yaangamie. Ujumbe wa malaika watatu. DJ twende haraka. Nianze soma hapa kwanza. Rudi nyuma kidogo. Kwa nini sasa aangamize huyu Babeli? Ukisoma Yeremia 51 verset 9 inasema tulitaka kumponya Babeli, akaitika. Akaitika. Akakataa kuponyeka. Na ndio leo ukihubiri watasikia sabato ni samedi, hawawezi kusikia. Kumbuka pembe ndogo, mnamjua? Pembe ndogo ana macho, ana kinywa, lakini hana nini? Ndio maana hatumwambie nguruwe ni mbaya, anakwambia ni nyama.
Ni nyama leo inaitwa namna gani? Mbuziumu. Mbuziumu, kabenze, nyama nyeupe kama malaika, mkubwa wa meza, mutaangamia. Maana wana macho, wana na kinywa, lakini hawana nini? Wako Babeli. Na ndio maana Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema, tokeni kule enyi watu wangu, msishiriki mapigo yake. Iko pale. Msishiriki dhambi zake wala kupata mapigo yake. Babeli na kwenda kuangamia, na ninyi tunawaita mutoke kule. Ujumbe wa malaika watatu, haraka nimalize. Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 11. Niwaambie hapa kuna matukio ya kihistoria tangu nimeanza. Ningewaambia ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa mwaka gani, mwaka gani, lakini hiyo haituhusu leo. Ikiwezekana, kama itawezekanaka, siku nyingine tutafundisha yale zile tarehe na kitu kilichotendeka na nani alikifanya namna gani. Sasa malaika mwingine akasema watatu, akafuata kwa sauti kuu, mtu awaye yote atakayemsujudu yule mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake katika mkono wake au kipaji chake cha uso, atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Hasira ya Mungu. Yale makanisa yote yaliyoko kule, hasira ya Mungu inakwenda kuwapa, maana wamekubali kumfanyia nini? Sanamu. Tunaposema mnyama hapa ni yule Babeli ambaye tumemaliza. Sasa kuna watu wanamwabudu. Ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 8 nasema watu wanasema mstari wa 5 na wa 6, ni nani aliye kama huyu mnyama? Wanamsujudia. Na dunia yote leo inamsujudia. Akitaka vita ikue Kongo, pale pale vita inafanya nini? Akitaka naye hapa hapa wakati nani Ukraine na Risi walipoanza kupigana, huyo mwanaume alianza enda Risi akaonana na Putin. Baada ya kutokana na Putin hawakusema walichoongea. Mwezi mmoja Putin akaanzisha vita. Kwa hiyo mambo yote yanayotokea duniani ni yeye anayafanya, maana anatawala dunia yote, anatawala kanisa na anatawala serikali zo. Maana sikatasema mkamate ile ibadive yote muiue, utakwepa. Maana kanisani atakukuta na serikali itafanya nini? Sasa ana alama yake. Tuendelee rafiki yangu. Ile alama, tunaposema alama ni siku yake ya ibada, yaani chapa ya atakayepokea kwenye mkono au kipaji cha uso wake. Kwa usemi mwingine, atakayeikubali na kuitia katika matendo. Ukikubali kushika dimanche. Wakati uliopita tulijifunza tukaona kwamba Wakatoliki wenyewe wanasema Waprotestanti wanaposhika dimanche ni sisi wanaoabudu, hawamwabudu Mungu. Ni vitabu vya Wakatoliki vilisema, mkitaka tena tutaileta tuisome. Wanasema ukiabudu siku ya dimanche unamwabudu nani? Mamlaka ya kanisa Katoliki. Sasa ni kwako kuchagua, utaabudu dimanche umwabudu Katoliki au utaabudu Mungu ushike sabato ya Jumamosi. Kwa hivyo ana chapa yake na anafanya kanisa wanakubaliana naye. Akiwaambia tufanye hiki wako tayari. Ndio maana unaona na mengine yote yote yanayofanyika leo, mapasta wa Jumapili wengi wameanza kuvaa kama makardinali. Umeyaona? Unawaonaka? Wengi wao, siyasema wote, lakini na wengine watakuja, wapende wasipende. Maana mama yao amefanya nini? Anawaagiza. Mama yako atakwambia ukatale. Na kuna dokumentari moja nilisoma inasema hata wamoja wao wanaanza kupokeleshwa na kanisa Katoliki. Ile mshahara ya mapasteri wao ndio wanaanza kupokea. Kwa hiyo tunapozungumzia habari za Babeli, Babeli ilishatengenezwa zamani. Swali, uko tayari kuingia Babeli au uko tayari kuacha? Ufunuo 12 mstari wa 14, 14 mstari wa 12 nasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu Hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Kumbe wakati wengine wote wanaingia Babeli, lakini Mungu ana watakatifu wake. Na huyo huyo malaika ndiye anasema wale wanaoshika dimanche, wanaopokea alama ya mnyama, watateswa na kiberiti na nini? Na moto. Biblia inasema na moto wao utawaka mchana na usiku. Sasa wale wanapowaka mchana na usiku, Mungu ana kundi lake la watakatifu, wanashika amri za Mungu na imani ya nani? Wanaishi Yesu alivyoishi. Swali, wewe utakuwa wapi? Je, unapenda ushike amri za Mungu na uwe na imani ya Yesu, au unapenda upokee alama ya mnyama? Wewe ndio utachagua. Maana kila mtu ana malipo yake. Anayeshika amri za Mungu, huyo moja kwa moja ni uzima wa milele. Lakini anayekiuka amri za Mungu, huyo ni kupotea milele. Kwa hiyo nataka niulize, ni nani anasema tangu leo nimejua kwamba sikukuwa mahali salama, nilikuwa mahali ambapo hakufai, na leo nataka nimurudilie Mungu? Unaweza kuwa uko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na wewe uko Babeli. Ile niwaambie, usiwaze kukuingia ndani ya kanisa la Wasabato kama hauachane na mabaya ndiyo kwenda mbinguni. Hilo nasema sana tena a hot voix. Sasa na wewe unaweza kuwa ni Msabato, lakini kuna mambo mengi ulifanya yalienda kinyume na sheria za Mungu. Ulikula vibaya, ukakunywa vibaya, ulitenda matendo mengine yasiyomtukuza Mungu. Na leo unasema namurudilia Mungu. Nitakuomba usimame. Kama ni hitaji lako, unahitaji Mungu aweze kukusaidia na aweze kukuongoza ili uendelee kushikana naye mkono. Usimame, maana tunakwenda kuomba pamoja nawe. Tunaposimama, niwaalike wale wageni wetu wote. Wale wao nitawaalika, maana tunataka tuwaombee. Mgeni akija lazima tumsindikize na baraka za Mungu. Yule mgeni ambaye alikuja sio msabato, yeye asonge mbele tuweze kuomba naye. Kisha wale ambao watabatizwa siku ya Sabato nao watasonga mbele kwa ajili ya maombi maalumu ya kuandaa kwa ubatizo. Wale wageni wetu kama wapo, hatukualika. Wale ambao watabatizwa siku ya Sabato, karibu dadangu, hamumpokee wazee, mpokee huyu dada kwanza. Nitamwomba mzee Marke kusonga mbele kwa ajili ya maombi, aombe hao watu wa Mungu, maana lazima wapate baraka za Mungu na Mungu awalinde dhidi ya mitego ya shetani. Karibu mzee. Lakini na wewe kama kuna kitu ulikuwa unahitaji fulani na umefanya kila liwezekanalo, umeshindwa, wewe peke yako unajua hitaji lako. Hatutakuomba utuambie, sisi wa Sabato hatukuwake vile. Wewe utamwambia Mungu peke yako. Ndio maana tunaomba tunasema umechoka au umesumbuka, mwambie nani? Yesu. Sasa kama unahitaji maalum, unataka tuombee, wanapoombea wengine, na wewe naomba usonge mbele kwa ajili ya kuombea hitaji lako, Mungu aweze kulifanikisha. Asante sana mama. Asante, asante, karibu sana. Maana leo maombi ya mzee Mark anakwenda kufanya miujiza katika kanisa hili. Haleluya. Na uwe na imani ya kwamba kile ambacho unataka waombee kinakwenda kutimia. Uwe na imani na kitatimia na utakiona. Marko 11 mstari wa 24 na 25 nasema, musimamapo ili kuomba, aminini ya kwamba Mmepokee. Na ninyi kabla hajaomba nasema mpokee miujiza ya Mungu. Karibu mzee Mark kwa ombi.
Tunaweza piga magoti tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Baba mtakatifu unayekaa juu mbinguni, tunajinyenyekeza tena mbele yako, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya vyote tukiwa wenye dhambi, na kusii wale wote wanaopiga magoti mbele ya uso wako. Tunakusii Baba, sote uweze kutusamehe dhambi zetu zote, uzioshe na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Na zaidi ya vyote, e Mtakatifu, na kusihi majina yetu yaendelee kudumu katika kitabu chako cha uzima. Asante sana Baba kwa ulinzi wako. Umekuwa pamoja nasi tokea asubuhi hadi saa hizi za usoni. Jina lako litukuzwe. Asante sana Mtakatifu kwa neno lako takatifu. Mjumbe wako amenena, umempitia ndani Mtakatifu, ametufundisha mengi. Na ukusii Baba, yale yote tumejifunza yaweze kuwa ngazi itakayotusaidia kufika kwako mbinguni. Baba, wote wanaopiga magoti, naombea sana sana wageni wote waliofika hapa. Mtakatifu, na kusihi uweze kuwabariki. Bariki makazi zao, bariki jamaa zao, bariki Mtakatifu mikono yao. Chochote watakapogusa wakati wametoa kufika hapa, Mungu uweze kuwabariki na uweze kubarikia miadufu. Mungu nakusihi wale wote watabatiziwa na watia mikononi mwako. Endelea kuwashika mkono. Penye shetani atatoka Baba kuwakatisha tamaa, shetani aweze kushindwa katika jina la Yesu. Watakapoingia majini na wanazaliwa upya, tutashangilia jina lako.
Amen.
Mungu, kuna wengine wamefika hapa wanakuwa na matatizo fulani fulani, Mtakatifu. Wamenatafuta Mtakatifu mbele yako mibaraka aina yote. Na kusihi Mungu waone Mungu na macho yako ya huruma waweze kuwabariki.
Amen.
Kazi zote wanazofanya uweze kuzibariki katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaotafuta watoto Baba uweze kuwapatia katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaochuruza Mtakatifu na kusihi uchuruzi wao uweze kufaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaotafuta kutoka huko na huko Mtakatifu, bariki mikono yao Mungu na uweze kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mtakatifu, na wenyewe wanaokuwa hapa wana matatizo ya magonjwa, na kusihi Mtakatifu, mkono wako Yesu uliogusisha kunako wagonjwa, vilema vikatembea, vipofu vikaweza kuona. Mtakatifu, na kusihi ule mkono wa Yesu uweze kuwaugusisha kunako wagonjwa wote, waweze kupata uponyaji katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu, tunajua kama unatusikia. Endelea kubariki wanaotuhudumia katika majuma haya mawili ya maombi. Mungu, bariki majamaa zao.
Amen.
Endelea kuwapatia afya.
Amen.
Endelea kubariki Mtakatifu majamaa zao zote, ili hata siku zingine waweze fanya kazi hii nzuri, utashangilia jina lako.
Amen.
Baba, nina imani kama unatusikia.
Amen.
Nina imani kama utabariki kama jamaa zetu zote. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amen. Asante kwa ombi. Wote ambao mmeonyesha mahitaji yenu kwa Mungu, tangu leo Mungu amewajibu. Wale wageni wetu, mzee atatangaza kila watakachofanya. Mungu awabariki katika jina la Yesu.